بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب جواز البكاء على الميت بغير ندب ولا نياحة. Tunaanza na mlango wa 153 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب جواز البكاء على الميت, mlango unaozungumzia kufaa kulia, kumlilia maiti, Kufaa kulia pale mtu anapofiwa, bighairi nadbin wala niyaha, bila ya kuomboleza. Anadbu ni kulia pamoja na kutaja mema yale ya maiti, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, ambayo inafanana na hiyo niyaha, kuomboleza. Kulia inafaa katika asili pale mtu anapofiwa, lakini kuomboleza haifai katika kulia. Na kuomboleza maana yake ni kutaja mema aliyokuwa nayo maiti na kuonyesha kwamba kama vile kaondoka mapema, watu walikuwa bado wanamuhitajia, kama vile kuna maana ya kumlaumu Allah azza wa jalla kwa kumchukua huyo aliyefariki. Hii haifai. Lakini kulia tu katika hali ya kawaida bila ya kupiga mayowe inafaa, na tutakuja kuona kwamba hata Mtume alayhi salatu wasalam naye alilia. Qala amma niyahatu fa haram, ama kuomboleza ni haram. Wasayati fiha babun fi kitabi nahi, na utakuja mlango huko mbeleni kwenye kitabu cha makatazo. Katika yaliyokatazwa ni pamoja na kuomboleza insha Allah taala. Qala wa amma albukau fajaat ahadithu kathira binnahi anhu, ama kulia zimekuja pia hadithi nyingi zinazokataza. Taban tutaelewana vizuri kwamba sio kila kilio kimekatazwa. Qala wa anna almayita yu'adhabu bibukai ahli, na zimekuja hadithi pia kwamba maiti anaadhibiwa pale watuwe wanapomlilia. Qala wa hiya mutaawwala, na kilio hichi ambacho ni sababu ya maiti kuadhibiwa kinafasiriwa. Wa mahmulatun ala man awsa bihi, na kinachukuliwa kwamba ni kwa yule maiti aliyeacha usia, kwamba jamani, nikifa lieni sana, msiba uchangamke huu. Na kuna wengine wanaona kilio ndo kinachangamsha msiba. Na subhanallah, kuna vikundi vya kina mama pia katika kazi zao ni pamoja na kulia. Ndio maana Arabu walisema laysat an-naiha kalmustajara, yani anaelia mwanamke kwa kufiwa si kama mwanamke anaelia kwa kuajiriwa. Kwa hiyo wapo wanawake wanasubiri tenda hizo kwamba kuna mtu kafariki sehemu, ndugu zake wako mbali, kwa hiyo wanakamati wanakaa, jamani, hapa hapata changamka hapa, wanakwenda kukodishwa kikundi ili waje walie, na wanalia mpaka wanagaragara, na taban watalia kwa mujibu wa malipo. Kama utawalipa 5,000 kila mmoja, watalia ki 5,000 5,000, kama 10,000. Kwa hiyo kila zinapokuwa nyingi ndo wanachangamsha zaidi wenye kilio. Sasa hii ni katika aina ya vilio vilivyokatazwa. Kwa hiyo kilio ambacho maiti huadhibiwa pale watu wanapolia ni mfano wa kilio alichokiachia wasia, kwamba nikifa palieni sana, ombolezeni sana. Qala wanahyu innama huwa anil bukai alladhi fihi nadbun au niyaha, na makatazo ya kilio ni kile kilio ambacho ndani yake kuomboleza. Qala wadalilu ala jawazi albukai bighairi nadbin wala niyaha ahadithu kathira, na dalili upande wa pili zinazoonyesha kwamba inafaa kulia bila ya kuomboleza ni nyingi mno.
Kwa hiyo kilio cha maombolezo ndiyo kilio kilichokatazwa, lakini kilio cha kawaida pasi na kupaza sauti, kilio hicho kimeidhinishwa kisheria na hadithi zinazozungumzia hilo ni nyingi. Minha, miongoni mwa hizo, anaanza na hadithi ya kwanza kwenye mlango, sawa na hadithi ya 925. Na taban chini ya mlango huu kuna hadithi tatu pekee. الحديث الأول قال عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عاد سعد بن عبادة ومعه عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم، فبكى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فلما رأى القوم بكاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بكوا، فقال ألا تسمعون؟ إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب، ولكن يعذب بهذا أو يرحم، وأشار إلى لسانه. متفق عليه. حديث يعني بكاء الإمام البخاري ومسلم الله ورحمه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم inasimuliwa na Abdullah ibn Umar kwa Mtume alayhi salatu wassalam, aada Sa'd ibn Ubada, alikwenda kumtembelea Sa'd ibn Ubada katika masahaba zake, wa ma'ahu Abdurrahman ibn Auf, akiwa amefuatana na Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqqas na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhum, Allah waridhie wote hao. Fabaka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam akalia. Falamma raa alqaumu bukaa Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu walipoona kuwa mtume analia, baka na wao wakalia. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, ala tasma'un, hamsikii? Inna Allaha la yu'adhibu bidam'i al-ain, hakika Allah haadhibu kwa machozi yanayotoka kwenye macho, yani hamwadhibu maiti kwa machozi yanayotoka kwenye macho, wala bihuzni alqalb, wala kwa huzuni iliyopo moyoni, walakin yu'adhibu bihadha au yarham, wa ashara ila lisanihi, lakini kupitia ulimi Allah anaweza kumwadhibu mja au Allah anaweza kumrahamu. Katika maana zinazoweza kufasiriwa ni kwamba kama mtu ataacha huo wasia watu wamlilie wamuombolezee, kayasema hayo kwa ulimi wake, itakuwa ni sababu ya kuadhibiwa. Lakini ibaki almaana alam kwamba Allah anaadhibu kwa ulimi kwa yale makosa yanayochumwa kwa ulimi, kama ambavyo Allah anaweza kurahamu kwa ulimi kwa yale mema ambayo yanafanywa kwa ulimi. Ashahid ni kwamba hapa Mtume alayhi salatu wasalam anaruhusu watu walie kilio ambacho ndani yake hakuna kuomboleza, na kilio hicho si sababu ya maiti kuadhibiwa, kama ambavyo huzuni anayokuwa nayo mja bila ya kufikia kumkosea Allah azza wa jalla pale anapofiwa huyo mja si sababu pia ya maiti kuadhibiwa. Fa fil hadithi dalilun ala jawazi albukai walhuzn, hadithi ina dalili juu ya kujuzisha kulia na mtu kuhuzunika, na ni vitu vya kawaida. Qala wa tahrimu an-nadbi wan-niyaha wat-tasakhut, lakini pia hadithi ina ishara ya kuharamisha kuomboleza na kuonyesha kuchukizwa na msiba. Ndio maana ajma alulama, wameafikiana wanazuoni على أن النياحة أو البكاء الذي يعذب به الميت هو مجرد النياحة لا مجرد دمع العين ونحوه. Wanazuoni wameafikiana kwamba kilio ambacho ni sababu ya maiti kuadhibiwa ni kilio cha kuomboleza, si kile kilio tu Cha kutokwa na machozi, kwa sababu kilio hicho Mtume alayhi salatu wassalam alilia, lakini masahaba zake kadhalika walilia ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. قال عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رفع إليه ابن ابنته وهو في الموت ففاضت عينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال له سعد: ما هذا يا رسول الله؟ قال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. Hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Usama ibn Zaid kuwa Mtume alayhi salatu wasallam rufi'a ilayhi ibnu ibnatihi wa huwa fil mayt, alinuliwa ili amuone mtoto wa binti yake akiwa katika kifo. Fafadat aina Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, macho ya Mtume alayhi salatu wasallam yakaanza kububujikwa na machozi. Faqala lahu Sa'd, yani Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Ubada akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ma hadha ya Rasulullah, kitu gani hiki ewe Mtume wa Allah? Yani kama vile anashangaa, ala, Mtume naye analia kwa kifo tu cha mwana mdogo huyu kabisa, mjukuu wake. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, hadhihi rahma ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadi, hii ni huruma bana ambayo Allah azza wa jalla kaiweka kwenye nyoyo za waja wake. Kwa hiyo kulia ni huruma ambayo mtu anamhurumia maiti. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, na hakika Allah anawarahamu katika waja wake ni wale walio na huruma. Kwa hiyo sidhani kwamba ni umwamba umefiwa alafu unajikaza usitoke na machozi, hiyo itazidi kukuumiza. Maana kuna mwingine anaona ili aonekane ana subra ni asilie kabisa, kafiwa na mama, kafiwa na mtoto, hata chozi likiwa linalengalenga anajaribu kukaza jicho hivi ili aonekane kwamba yeye ni mtu mwenye subra. Hapana, chozi likija liache litoke ba, linatoka na mengi. Na wataalamu wanazungumza kuhusiana na faida za kulia. Kulia kuna faida. Miongoni mwa faida za kulia ni kuupoza moyo. Kuna vitu havitoki katika huu mwili isipokuwa kwa njia ya machozi. Naangalia siku zote, sidhani kama yupo ambaye hajafikwa na msiba miongoni mwetu hapa. Takriban kila mmoja ashafikwa na msiba kwa namna moja au nyingine. Ikitokea umelia, baada ya kulia na kunyamaza, hali yako inakuwa tofauti na kabla ya kulia. Yaani kama vile kuna duku duku fulani unakuwa umetoa. Lakini pia machozi yakitoka kwenye macho inakuwa ni sababu pia ya kusafisha macho. Kwa hiyo kulia mwisho wa siku kuna faida nyingi, lakini pale inapopatikana sababu ya kulia na ukalia, sio kwamba ujilizelize tu, hapana. Iwepo sababu ya kulia, usiwe kama yule almustajara. Innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, Allah anawarahamu katika waja wake ni wale walio na huruma. Kwa hiyo hili chozi linalotoka ni ishara ya huruma ambayo Allah azza wa jalla kaiweka kwenye moyo wa yule anayelia. Na hakika Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na huruma, na Allah azza wa jalla anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam. Siku moja umekuja msafara, akaja mjukuu wake akambusu. Bwana mmoja akamwambia, da Muhammad, unabusu watoto? Mimi nina watoto 10 sijawahi busu hata mmoja. Yani huyu mbedui alikuwa anaona kutokuwabusu watoto ndo wanaume, yani unabusuje mtoto mdogo? Bwana Mtume akamwambia hapana, hii ni huruma, na asiye na huruma Allah pia hamhurumii. Idhan katika faida tunazopata kwenye hadithi hii ni kama ile hadithi iliyotangulia, jawazul bukai ala almayit min ghairi an-niyaha. Inafaa mtu kumlilia maiti au kulia pale anapokuwa na msiba bila ya kuomboleza.
Na kwamba kulia ni jambo ambalo kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam liliwahi kumtokea mara kadhaa pale anaposibiwa na msiba. Aidha, katika faida tunazozipata ni kwamba kulia ni ishara ya huruma ambayo Allah azza wa jalla ameiweka kwenye nyoyo za waja wake. Lakini kadhalika faida ya mwisho katika sababu za kuhurumiwa na Allah azza wa jalla ni kuwahurumia waja wa Allah azza wa jalla. Qala an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dakhala ala ibnihi Ibrahim radhiyallahu anhu wa huwa yajudu binafsihi faja'alat ayna Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tadhrifan. فقال له عبد الرحمن بن عوف: وأنت يا رسول الله؟ فقال: يا ابن عوف إنها رحمة. ثم أتبعها بأخرى فقال: إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا وإنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون. رواه البخاري وروى مسلم بعضه. Hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim ana baadhi ya vipengele kwenye hii hadithi pia alipokea. Min hadithi Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam dakhala ala ibnihi Ibrahim, alienda kumtazama mwanawe Ibrahim. Na Ibrahim alikufa mdogo mdogo, miezi 18. Qala wa huwa judu binafsihi, ile hali ndio yuko kwenye umauti, anatokwa na roho. Faja'alat aina rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam tadhrifan, mara macho ya Mtume alayhi salatu wasalam yakaanza kutiririkwa na machozi. Katika aliyoongozana nao kwenda kumwangalia mwanawe Ibrahim alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf akasema kumwambia Mtume, wa anta ya Rasul Allah, na wewe pia ewe Mtume wa Allah, yani na wewe pia unalia. Kama vile anashangaa, ana Mtume na heshima zake, utukufu wake, Mtume kabisa eti analia kwa sababu ya msiba. Wa anta ya Rasul Allah, nawe pia unalia ewe Mtume wa Allah. Faqala ya ibn Auf innaha rahma, ewe mwanawe Auf, Abdurrahman, wewe mwana wa Auf, hii ni huruma. Thumma atbaha bi ukhra faqal, kisha akafuatisha maneno mengine akasema alayhi salatu wassalam, innal aina tadma'u, jicho linamwaga machozi kwa msiba huu tuliosibiwa. Walqalbu yahzanu, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, lakini hatusemi isipokuwa yanayomridhisha Allah, bi maana hatuombolezi. Kama vile anakusudia Mtume alayhi salatu wasalam, machozi kutoka msibani halali, moyo kuhuzunika yafaa. Kisichofaa ni kusema yasiyomridhisha Allah, ambayo inaitwa an-nadbu wan-niyaha. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, na wala hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Mola wetu. Wa inna lifiraqika ya Ibrahimu lamahzunun, na hakika sisi tuko kwenye huzuni ewe mwenetu Ibrahim kwa kutuacha. Unatutoka Ibrahim, hili lina tuhuzunisha. Katika riwaya nyingine Abdurrahman ibn Auf alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, tabki awalam tanha anil buka, ewe Mtume, mbona unalia? Wewe si umekataza watu kulia? Mtume akakataza kulia kwa maana ya kuomboleza. Kwa hiyo huenda Abdurrahman alielewa kulia kulia tu. Kwa hiyo alipomuona Mtume ndio akastaajabu, wa anta ya Rasul Allah, na wewe Mtume wa Allah unalia ili hali ulishakataza kulia. Bwana Mtume akasema, inna ma nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini, mimi nimekataza sauti mbili za kipumbavu za kiovu, sauti naghma lahwin wa laib, sauti ya mziki hizo, upuuzi na mchezo, wa mazamiri shaitan, ambazo inakuwa pia ni ala za shaitan, zumari za shaitan, wa sautin inda musiba khamshi wujuhin wa shaqqi juyubin wa rannati shaitan. Na sauti ya pili niliyoikataza ni sauti wakati wa msiba, sauti ya kuomboleza ambayo ndani yake kuna mtu kujikwangura uso na kuchana chana nguo Na pia hii ni kengele ya sheitani. Innama hadhihi rahma, lakini hiki kilio ninacholia mimi ni kilio cha huruma. Wa man la yarham la yurham, na yule asiye na huruma naye pia hahurumiwi. Mwanazuoni Ibn al-Munir rahimahullahu ta'ala anasema kwa mujibu wa hii hadithi, fihi, katika hadithi hii, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bayyana anna mithla hadha la yadkhulu tahta al-qudra wala yukallafu al-abdu al-inkifaf anhu. Ni kama vile Mtume anabainisha mfano wa hili liko nje ya uwezo, na wala mtu hakalifishwi ili kujizuia kwamba chozi linamtoka anataka kulia asilie, hapana. Ndio maana akasema innal aina tadma, jicho lenyewe linatoka machozi, sitakiwi kulizuia wala sina katazo la kulia. Na hakika katika hali tu ya kawaida, yani panapotokea kitu cha kukuliza ili usilie, utatumia nguvu sana na huenda ukajidhuru. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binadamu kaumbwa hivyo, hakuna haja ya kujikalifisha, kujinyima ile kulia wakati ambao tayari kuna sababu ya kulia, na machozi pia yanalengalenga. Qala al-Imam an-Nawawi wal ahadithu fi al-bab kathiratun fi as-sahih mashhura wallahu a'lam. Na hadithi ni nyingi mno katika mlango huu sahihi zinajulikana, zinazozungumzia kwamba kulia pale mtu anapofikwa na msiba ni jambo linalofaa. Kinachokatazwa ni kuomboleza na kupiga mayowe. Tumalizie na mlango unaofuata ambao una hadithi moja tu, mlango wa 154, babu al-kaffi amma yara fil mayyit ni makruh, mlango ambao unazungumzia mtu kujizuia kuyasema yale mabaya aliyoyaona kwa maiti. Na hii inawahusu sana waoshaji. Mwoshaji anayaona mengi kwa maiti ya aibu, na taban katika ibada zenye malipo makubwa ni pamoja na kumuosha maiti, lakini kwa masharti mawili kama wanavyoeleza ahlul ilmi alaihim rahmatullahi ta'ala. Kwa masharti mawili. Sharti la kwanza ihtisabu al-ajr, ni kufanya hivyo kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Sharti la pili kumfichia maiti aibu ulizoziona. Kwa haya masharti mawili ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hapa likatajwa moja ambalo hasa ndio la ziada, kwa sababu kama ni ibada ili upate malipo ni lazima utaraji malipo kwa Allah. Lakini hili la pili mtu anaweza akateleza. Kwa hiyo ukawekwa mlango maalum hapa, na Al-Imam An-Nawawi ametaja hadithi moja pekee na inatosha. Babu al-kaffi amma yara fi al-mayyit min makruh, mlango unaozungumzia mtu kujizuia kuyasema yale mabaya aliyoyaona kwa maiti. Qala an Abi Rafi' Aslam maula Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Abu Rafi ambaye ni Aslam, alikuwa huyu ni maula wa Mtume alayhi salatu wassalam, kijana wake. Na maula mara nyingi hutumika kwa mtu ambaye alikuwa ni mtumwa labda akaachwa huru, au alikuwa ni mtumwa akawa katika hali hiyo hiyo ya utumwa. Na maula inaweza kutumika kwa maana as-sayyid, maula inaweza kutumika kwa maana al-mu'taq, al-mu'tiq au al-mu'taq. Kwa hiyo kuna al-maula min al-a'la na maula min al-asfal. Wanasema wenyewe maulai, anakusudia sayyidi. Qala, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man ghassala mayitan fakatama alayhi, yoyote atakayemuosha maiti akamfichia aibu zake, ghafara Allahu lahu 40 marra, Allah tamsamehe mara 40. Masha Allah. رواه الحاكم وقال صحيح على شرط مسلم وصححه الألباني في أحكام الجنائز. من غسل أو غسل ميتا, yoyote atakayemuosha maiti, fakatama alayhi, yani uyuba, akamfichia aibu zake, mapungufu yake. Na katika aibu inawezekana ni pamoja na kubadilika rangi, kubadilika sura, kuvimba kwa mwili. Sasa yote haya ukiyaona we muoshe, akafiniwe, mstirie aibu zake, usitoke tena da jamaa alikuwa akatoa macho, si mchezo. Ulimi kang'ata ulimi, inaonekana kateseka sana wakati anakufa yule. Wacha shike adabu, alikuwa mlevi sana.
Tayari qad madha amruhu, jambo lake limeshapita, na wewe umepewa jukumu la kuosha. Ustur alaihi uyuba. Ukiona mazuri zaidi unaweza ukatueleza, sababu ni bishara njema kwamba mashallah alikuwa anatabasamu, amekufa lakini sura yake inaonekana inatabasamu, khair, mwili wake ulikuwa unanukia manukato. Kwa hiyo ukiyaona mazuri unaweza ukaelezea. Hii ni katika mlango wa kuwashajiisha watu wafanye khairi, lakini pakiwa na aibu mfichie aibu zake. Ndio maana fakatama alayhi uyubahu, akamfichia aibu zake. Unaposoma siyar za wema waliotangulia, mambo ya kheri yaliyokuwa yanatokea katika misiba yao yanaelezewa. Kwanza amekufa, uso wake una nuru, kaburi lake linatoa harufu ya miski, lakini yale mabaya mabaya yazikwe, yale yastiriwe, yasisemwe. Ndio maana imekuja hadithi nyingine ambayo inaipokea Imamu Ahmad min hadithi Aisha radhiyallahu anha marfu'an: man ghassala mayitan faadda fihi al-amana wa lam yufshi alayhi ma yakunu minhu inda dhalika kharaja min dhunubihi kayawmi waladathu ummuhu. Man ghassala mayitan, atakayemkosha maiti, faadda fihi al-amana, akawa mwaminifu, walam yufshi alayhi ma yakunu minhu inda dhalika, na wala hajamtangazia yale mabaya yanayomkuta wakati huo, kharaja min dhunubihi kayaumi waladathu ummuhu, mtu huyu atasafishwa na madhambi, atoke kama vile ndio siku amezaliwa na mama yake. Kwa hiyo kumstiri maiti katika aibu zake na kuto kusitangaza ni katika mambo ya fadhila na mambo ya khair, na hakika kila mmoja ana zake aibu, na inaelezwa katika kisa mashuhura kwamba iliwahi kutokea katika mji wa Madina, mwanamke mmoja wakati anamuosha maiti, alipofika sehemu zake za siri, taban maiti anaoshwa akiwa amefunikwa, kwa hiyo mkono tu ndio unapita kwa ndani. Alipofika sehemu zake za siri akasema inawezekana huyu alikuwa mzinifu sana, huyu sio kwa staili hii. Ule mkono ukaganda pale pale. Watu subiri huko muoshaji atoke, hamna bana. Mpaka wakaanza kupata wasiwasi waliokuwa wanasubiri nje, kulikoni huko, wakaingia bana, wanakuta mkono wa mwanamke umeganda juu ya mwili wa maiti. Imekuwaje? Anajifanya sijui hata imekuwaje. Zikaanza kutafutwa fatwa, tunafanyaje? Tunamkata mkono ili ubaki kwenye mwili wa maiti au tunawazika pamoja aliye hai na aliyekufa? Ala kulli hal, pale pakawa navuta nikuvute. Inasemekana hii habari ikafika kwa Imam Malik, mufti al-Madina huyo. Akamuuliza yule mwanamke, umefanyaje wewe mpaka mkono ukaganda hapo? Sema wakati namuosha nilisema haya maneno kwamba inawezekana huyu alikuwa mzinifu sana. Akamwambia basi ulimsingizia, ndio maana huenda Allah akakuadhibu kwa hilo. Kwa hiyo unatakiwa uchezee bakora. Ni bakora ngapi? Haddul qadhfi bakora ngapi? Bakora 80. Akaambia wewe hukumu yako uchezee bakora 80 ili huo mkono ubanduke hapo, bakora 80 ndio haddul qadhf. Akatiwa bakora bana, kufika ile bakora ya 80 mkono ukaachia. Ikawa ndio la yufta wa malikum fil Madina, hapatolewi fatwa kana Imamu Malik yupo Madina, huyu ndio mwamba. Kwa hiyo ala kulli hal ni kwamba katika yale ambayo anatakiwa ayazingatie mwoshaji wa maiti, ayastura ala almayiti uyubahu, amstirie maiti aibu zake, yale mabaya uliyoyaona mstirie. Wa hakadha man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yoyote atakayemstiri muislam Allah naye atamstiri duniani na akhirah. Leo tukomea hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na mlango wa 155 ambapo tayari ni milango inayoanza kuzungumzia sala ya kumswalia maiti, ujira pamoja na namna ya sala hiyo kuswaliwa. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.